Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kifo cha daktari wa China aliyeonya kuhusu virusi vya korona mwaka jana kimeibua ghadhabu na simanzi na kuongeza shinikizo kwa serikali kuhusu namna inavyokabiliana na dharura hii. Watu 630 wamefariki dunia na wengine 31,000 wameambukizwa. Mataifa 24 sasa yameripoti kuwepo na watu walioambukizwa virusi hivyo, wakiwemo watu 61 walioko katika karantini kwenye meli ya kitalii nchini Japan. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Imekwama kwenye gati, nao wamekwama ndani. Meli ya watalii ya Diamond Princess ni eneo la mlipuko mkubwa zaidi nje ya China. David Aben ni mmoja wa abiria, mmoja kati ya maelfu walioamriwa kusalia ndani ya vyumba vyao wiki moja imepita sasa.
We've also been given, in addition to the face masks, we've now been given gloves.
Pamoja na barakoa, sasa tumepewa glavu. Kwa hivyo tukitoka nje lazima tuzivae.
So if we do go outside, we have to wear the gloves.
Nadhani ni wazo zuri, haswa iwapo utagusa vishikio kwenye ngazi na miimo ya milango au kitu kama hicho.
And I think that's a sensible precaution, especially if you're going to be touching handrails on the ship or anything like that.
Nchini China, kitovu cha mlipuko, Wuhan, wanachukua hatua kali zaidi. Vipimo vya joto kila siku katika kila nyumba na hospitali mpya za muda za karantini. Na huku idadi ya vifo ikiongezeka, daktari aliyewatibu wagonjwa mwanzoni mwa mlipuko sasa amefariki dunia. Li Wenliang alikuwa na umri wa miaka 34 tu. Kifo chake kinaumiza zaidi kwa sababu alijaribu kutoa onyo majuma 6 yamepita, lakini aliadhibiwa na polisi nchini China kwa kueneza uvumi.
Hakuwa anaeneza uvumi. Virusi vilikuwepo. Natumai serikali itabadili kauli yake kumhusu kwa sababu alichosema mwanangu kimethibitishwa kuwa kweli.
Viongozi wa China wanasema ni vita dhidi ya mlipuko. Katika mji mkuu wa kibiashara, kama miji mingine tu, maisha yamesimama. Shanghai kawaida ni nyumbani kwa watu milioni 24, lakini wengi hautawaona hapa. Esther Kahumbi, BBC.
Afrika pia iko katika hali ya tahadhari. Watu kadhaa wako katika karantini kwenye baadhi ya mataifa. Kuzungumzia zaidi namna Afrika ilivyojiandaa, tunaungana na mwandishi wetu wa BBC kitengo cha afya, Roda Odhiambo akiwa jijini Nairobi. Karibu sana Roda. Kuna watu mpaka sasa waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona barani Afrika?
Kwa sasa ni vizuri kusema kuwa hakuna kesi yoyote ambaye imethibitishwa barani Afrika, lakini kuna watu ambao walioshukiwa kuwa na dalili zilizo sawa na zile za virusi vya korona. Mataifa tofauti yalichukua sampuli kutoka kwa wasafiri hawa kupitia madaktari, na sampuli hizi zikafanyiwa vipimo na wakapatikana kuwa hawana virusi hivi.
Tukizungumzia hapo Kenya ambapo wewe ulipo, tunajua idadi ya watu ambao labda wamewekwa kwenye karantini mpaka sasa?
Waziri wa Afya Sicily Kariuki alitueleza leo kuwa watu ambao wako kwenye karantini ni watu 7, wawili wako mji wa Mombasa na watu 5 wako hapa Nairobi.
Tuna tetesi, tunaambiwa baadhi ya mataifa ya Afrika hayafanyi ukaguzi wowote katika viwanja vya ndege. Kwa ujumla, unadhani serikali nyingi za Afrika zimejiandaa vipi?
Kwa tetesi hizi ambazo tunazipata hata sisi hapa nchini Kenya, tunazisoma kwenye mitandao za kijamii, na hii ni watu ambao wamepitia viwanja vya ndege tofauti barani Afrika wakajieleza kwenye Twitter au Facebook kuwa hawajafanyiwa yani yale security checks ambayo yanatakikana wanapowasili pengine kwenye nchi ambazo wanakwenda. Tulipomuuliza waziri wa afya kama iwapo tungeweza kuona kama sisi wenyewe wanahabari kama kuna zile checks ambazo wanaangalia watalii au wasafiri ambao wametoka nchini Uchina au viunga vyake nchi ambazo zimeripoti hivi kesi, hatukupewa jibu. Sasa hatuwezi kujua kama kweli kuna checks ambazo zimewekwa kwenye viwanja vya ndege au la.
Tunajua kuna idadi kubwa kiasi ya wanafunzi kutoka Afrika Mashariki ambao wanasoma Wuhan. Serikali labda ya Kenya na nyingine labda za Afrika Mashariki zimezungumzia jitihada zozote za kuwaondoa huko?
Hakuna serikali yoyote huku East Africa ambazo zimezungumzia jitihada ya kuwasafirisha wanafunzi ambao wanasomea nchini Uchina, sana sana wale ambao wako mji wa Wuhan ambao ni mji ambao virusi hivi viliripotiwa kwa mara ya kwanza. Lakini kwa nchi ya Kenya na Tanzania imesema kuwa haitawasafirisha wanafunzi ambao wanasomea huko, kwani hiyo si kipaumbele ambao wanataka kuweka kwanza.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu huyo kutoka kitengo cha afya BBC, Rhoda Odhiambo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.